Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho. Huyu ni kiungo machachari kutokea katika nchi ya Uganda na ifahamike alikuwa akicheza soka la kulipwa katika nchi ya Misri akiitumikia klabu ya Al Masry. Ifahamike Khalid Aucho ameweza kuingia katika rada za Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili, kwa sababu Simba wamepanga kumsajili kiungo huyo ambaye anafanya vizuri sana anapokuwa katika safu ya kiungo. Ifahamike Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu akiwa anatumia mguu wa kushoto, basi Simba wanaamini uwezo wake utaifanya klabu ya soka ya Simba kufanya poa katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika msimu mpya, msimu unaokwenda kuanza. Swala la Simba kumsajili Khalid Aucho alianza siku ya leo wala lini, lakini jina lake lipo katika orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatia katika dirisha hili la usajili. Na ifahamike kwa upande mwingine Simba tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu, na mchezaji huyu ameweza kukiri na kusema kwamba uongozi wa Simba umeweza kumfuata na kwa sasa atatua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake. Na Khalid Aucho anasajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji Jonas Gerard Mkude ambaye Simba imepanga kumwacha katika dirisha hili la usajili kutokana na kuwa mtomvu wa nidhamu. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anafanya poa akiwa uwanjani, lakini ana matendo ambayo Simba hawajawezwa kupendezwa nayo kwa sababu ya utovu wake wa nidhamu akiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo Simba wamepanga kumsajili Khalid Aucho kutokea nchini Uganda ili aweze kuja kucheza na Muuganda mwenzake anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, ambapo tunaona chini ya kocha Didier Gomes da Rosa Tadeo Lwanga ameweza kuendana na mfumo wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wanaamini uwepo wa Khalid Aucho na Tadeo Lwanga katika safu ya kiungo, basi msimu ujao watatisha zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na wataweza kufanya poa zaidi. Tumeweza kumsikia mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji kwa upande wake amesema kwamba ataendelea kuijenga Simba mpaka pale itakapotwaa kombe ama ubingwa wa Afrika, kwa sababu ni timu kubwa, ni timu ambayo mpaka sasa imeweza kuwa bora kwa sasa barani Afrika. Wanakamata nafasi ya 11 katika vilabu bora barani Afrika. Simba kwa sasa wanaweza kufanya sajili za wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataisaidia klabu ya soka Simba kufanya poa zaidi katika ligi kuu Tanzania bara msimu mpya unaokwenda kuanza. Na mpaka sasa tunapoongea, Khalid Aucho ameweza kukubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba yenye maskani pale jijini Dar es Salaam, na anaamini kwamba uwepo wake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi utaifanya Simba kufanya poa zaidi katika mashindano makubwa. Na mpaka sasa tunapoongea, Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la mchezaji huyu ni fullback namba 2 Israeli Mwenda kutokea KMC, bila kusahau Simba Sports Club wameweza kumsajili golikipa kutokea Tanzania Prisons Jeremia Kisubi, na bila kusahau Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Mbeya City. Huyu ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Dennis Kibu. Ni mchezaji ambaye ameweza kuwa gumzo sana kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha akiwa na klabu ya soka ya Mbeya City. Kwa hiyo Dennis Kibu ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba na ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba miaka 2. Na sasa ni zamu ya mchezaji Khalid Aucho kutokea katika nchi ya Uganda kuja kukiwasha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Simba ijayo wenyewe wanakuambia kwamba itakuwa Simba tishio, Simba ambayo itafanya poa zaidi katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau Simba itaweza kufanya poa zaidi. Hebu dondosha maoni yako usajili wa mchezaji huyu Khalid Aucho kuja kurithi nafasi ya Jonas Gerard Mkude ambaye Simba wamepanga kutemana naye. Wewe unauongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.